Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi changu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, kulike, kucomment, kushare ili uweze kupata video nyingine ambazo zitaweza kukufundisha vitu mbalimbali. Pia utakuwa umenisupport mimi katika chaneli yangu. Asante. Leo wapendwa, nimekuja na kitu kingine mbele yako. Kama unavyoweza kuona hapo mbele, hicho ni kipande cha mkaa. Mkaa tunaotumia kila siku kupikia wapendwa. Kwa hiyo ni mkaa wa kawaida tu. Lakini hapo mbele yako tena kuna kipande cha mkaa pia na vitunguu swaumu. Najua kila mtu anavijua vitunguu swaumu jamani. Sidhani kama kuna mtu ni mgeni na vitunguu swaumu. Sasa hivi vitu wapendwa, vinaenda kukusaidia kuondokana na ndoto mbaya, ndoto za kutisha, ndoto ambazo hauzipendi, hauzihitaji, zinazokujia mara kwa mara. Ni vitu virahisi kabisa, ni mkaa na vitunguu swaumu. Jinsi gani ya kuondokana na hizo ndoto? Kaa na mimi ili uweze kunisikiliza jinsi gani tunaenda kukusaidia wewe ambaye una hilo tatizo, hata kama sio wewe, mtu wako wa karibu ambaye ana hilo tatizo, hata kama ni mtoto ana tabia ya kushtuka shtuka usiku, kuweweseka, tunaenda kumsaidia hapa. Nitakuelekeza, cha msingi ni kunisikiliza ili uweze kuzifata hatua ninazoenda kukuelekeza. Hatua ya kwanza, utaviandaa kama hivi nilivyoviandaa mimi. Sio lazima uweke pisi zote hizo, unaweza ukachukua pisi tatu tu zikawa tosha kabisa katika hii kazi ambayo tunaenda kuifanya. Ni kitu cha kawaida kabisa, ni tiba ya asili ambayo inaweza kukusaidia wewe kuondokana na vitu vibaya kama nilivyokuambia, ndoto mbaya, kuweweseka, kutojisikia vizuri, kukosa usingizi. Basi kitu cha kufanya hapa ni kuchukua pisi tatu, kuanzia tatu, ni wewe tu kwa jinsi unavyoweza kufanya. Usivimenye, viwe kama hivi tu, pisi tatu na kipande cha mkaa. Weka katika mto wa mtu anayesumbuka na hilo tatizo. Kama ni wewe, weka kwenye mto wako ambao unatumia kulala usiku. Weka vipisi vitatu na kipande kimoja cha mkaa. Utumie huo mto kila pindi ambapo unataka kulala. Kama itapita baada ya wiki moja, unaweza ukavibadilisha ili kuondokana na uozo au harufu mbaya ambayo inaweza ikapelekea kulingana na kuvitunza hivi vitunguu kwa muda mrefu. Kwa hiyo basi, kama hizo ndoto zitakuwa zimeisha, unaweza ukaachana na hili zoezi, lakini kama unataka kuendelea kuwa na ulinzi thabiti, fanya hivi kila baada ya wiki vibadilishe. Kwa hiyo utakuwa unafanya kama replacement. Utaweka hicho kipisi chako cha mkaa na vipisi vitatu vya kitunguu swaumu. Kama nilivyokuambia wapendwa, ni tiba nzuri, itakufanya wote ndoto nzuri. Kama ni mtoto wako anateseka na mang'amung'amu, anateseka na vitu vibaya, ana tabia ya kushtuka shtuka, hii ni tiba kwa ajili yake. Haina gharama, haina vitisho, haina kitu kibaya. Ni tiba ya asili ambayo inatumika kulinda, kuepukana na vitu vibaya. Kama nilivyokuambia mpendwa wangu, wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata video nyingine nyingi, ili uweze kujifunza.
Pia utakuwa umenisupport mimi katika chaneli yangu. Asanteni kwa kutizama, asanteni kwa kuangalia pia, asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni katika kipindi kingine.